Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Romy 3D pamoja na Shilole.
Sawa sawa, mtu na mume wake hawa. Halali kabisa, ndoa kabisa, yani funga na ndoa wako vizuri, yani wale wenyewe hawazini, wanafanya tendo la ndoa La halali.
La halali.
Sababu unajua walifanya kitu kizuri sana kuharakisha mambo. Sababu kama kitu unaweza kufanya haraka haraka, bora mfanye ili mwanze kufanya kitu kwa halali, sio kuonekana mnazini.
Sema ya Romy 3D haikuwa kubwa kama ya Uchebe.
Kwa sababu michango tena ningewaambia watu ushaga walishamwahidi, wengine wanakuambia tutakununulia, mtakusomesha watoto wako, wengine tutakununulia kitu fulani, wengine tutakutangazia biashara zako.
Kwa mtu anataka kiki.
Lakini kumbe unajua mimi nataka watoto wako wasome, talipa ada mwaka mzima. Mimi nataka nikununulie gari. Mimi kila mtu anataka. Sasa hapo mwisho wa siku inakuwa sio poa. Alafu sometimes huo ni kujielewa, kujitambua kwamba kama nishaambia michango kachanga watu tena sasa nirudie, hapana, asivyo, acha tu
Harmonize anasema kachague gari yoyote Noah.
unaotaka.
Noah nitakupa bure.
Walikuwa vizuri.
Milioni alisema isizidi milioni 10.
Walikuwa vizuri sana vijana walikuwa vizuri.
Mchango huo. Lakini Harmonize akaruka.
Walikuwa kutoa. Yaani baada ya hapo wewe kama unamkaba mtu mkabe hapo, lakini zile ahadi
Kwamba nani mimi mtu anaolewa alafu nimpe Noah akaenjoy na mume wake.
sifa zile sasa kwa nini hapo unamwahidi? Unajua sometimes kujaibisha. Alafu sisi tunaishi na maneno, tunaishi na maneno, sema jamaa shaitwa ahadi nyingi sana. Ipo siku anakuja kuwa kiongozi, nasema ushaga mpa zawadi mtu fulani, usema ule mwahidi. Kama ni ahadi zako za uongo uongo, sisi tunatuahidi kwamba utatuletea barabara wapi?
Hapa Romy 3D amemposti Shilole alafu nakuja na kusema kwamba nusu binadamu nusu mashine. Wewe ni mfano halisi wa neno hard, work hard. Anasema kwamba siku uliponipeleka ulipotoka Igunga niliwaza mengi mno. Kuna watu wameanzia zero alafu wakawa mahilo. Anasema ila wewe umeanzia zero minus mpaka kwamba zero minus. Anasema mpaka hapo ulipofika ni hatua kubwa mno. Anasema kila siku huwa anakuambia kuwa Mungu amekuleta duniani kwa sababu maalum, na kuna kitu nataka kuwafundisha watu kupitia wewe. Nashukuru sana Mungu nimepata nafasi ya kukaa na wewe na kujifunza vitu vingi sana kila itwapo leo.
Okay.
Anasema Mungu azidi kukupambania mke wangu kipenzi Zuena. Anasema nakupenda sana bibi wangu. Akamtagi pale Shilole. Hashtag mpambanaji, mpambanaji wa kweli. Hashtag no fake zone. No fake detail.
No fake day here. Kwa maana yake anamsifia mwanamke wake ni mpambanaji. Kwamba of course wapo ambao wanapambana, wametoka from zero to hero, lakini wewe unaonekana umetoka kwenye zero minus. Yaani maana yake hasa na yeye jamaa mbwembwe za nini zote. Kuna zero minus kweli? Negative zero, kwa sababu ile tunaitaga ni tunaitaga kwa wale ambao kidogo wamesoma hesabu na mambo ya real number, mambo ya nini, hiyo tunaita ni namba kamili ile.
Zero tunataka.
Kwa sababu namba inaanza kwenye 0 1 2 hivyo na kuendelea. Sasa zero minus hiyo haipo. Negative zero, yani hata pale ukitoa ule mstari ile zero ile hainaga negative. Unaona? Haina si negative, inaanza negative 1 na kuendelea. Lakini ile zero inabaki pale pale kama neutral. Si umenipata? Enzi hizo nasoma mwaka 90 na kitu huko, 91 niko form 1. Nilikuwa nasoma hizo namba.
Shilole akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba asante sana mume wangu kipenzi. Najua unaona ninavyopambana mbele ya macho yako. Asante tena kwa kutambua hilo. Nakupenda zaidi. Na ujumbe wako huu umeniamsha nao kwenye kiti. Wacha nikakusanya sahani mezani.
Kwamba ule ujumbe tu alioandikiwa akauona akasema da, nimepata na nguvu ya kuendelea na kazi. Kwa hiyo unaniona ninavyopambana. Haya maneno anatakiwa aambie mwanaume. Yaani huo ujumbe angeandika Shilole. Halafu mwanaume sasa ndo hilo jibu la Shilole lingekuwa la Romy.
Ndio lingekuwa roro.
Sasa mwanaume la si ndio hivyo, lakini utafanyeje? Wapo na, lakini mimi mke wangu hata kama anapambana bado tulimwambia tu nyumbani. Wewe mwanamke ni hatari, unapambana sana.
Lakini sio kwa watu.
Sio kwa watu hivi, yani unaonekana ni mimi, yani mimi mwanangu, yani sipiga harakati gani yani. Kwamba mke wangu unapambana sana. Katika wanawake ambao ni mafighter kwa hiyo kukutana nao, wewe ni mwanamke mmoja bora sana. Lakini hivi afu inaonekana kweli watu, afu mwanamke anakuja kwambia acha niendelee kupambana. Naona unaona jinsi ninavyopambana. Unaona sio? Inaleta kidogo kwangu mimi nachukia kama vile yani Mwanaume utaonekana haufanyi kazi.
Huyu hapa akaja akasema, Aunty Ezekiel akaja akaweka emoji za love. Huyu sasa kwamba hata mimi Hope kwamba hata mama Hope anawapenda. Huyu mwingine sasa kwamba unapambania ugali wako sio? Unaona maneno mazuri kila siku unayashusha tu.
Kwa maana yake anatafuta namna aendelee kuwa kwenye familia. Haya, jambo zuri pia.
Huyu hapa anasema kwamba ni kweli kabisa Bwashe. Anasema udada ni asili ya Kichaga. Kwa sababu kwamba ukiona anakupeleka kama uchebe mpasue mama. Kwamba ukiona okay. Anasema ukiona anakupeleka kama uchebe mpasue.
Okay.
Huyu amemalizia tusi huko na nini. So anasema huyu anashauriwa Romi 3D
Kwamba nani Romy Jons kiona eti Romy Jons. Romy mume wa Shilole akionekana anapelekwa kama uchebe apige.
apige.
Sasa ukipiga unapiga hela yako, alafu unajikataa. Masuala ya kuvunja mahusiano Shilole ni dakika zero tunakutulia kabisa. Kwa sababu unajua kila kitu.
Yaani unajua huyu yeye anachotaka ni mapenzi ya dhati. Yaani kila kitu anacho.
Yaani anachotaka tu ni kuwa na mwanaume kwamba mimi sasa leo na feel ku relax, yani kupumzika niwe na mpenzi wangu hivyo. Lakini sio kwamba eti uanze kumletea kumvimbia si nini, wakati kila kitu anacho, kila kitu ni chakwe.
Aisha toka enzi hizo.
Kila kitu ni chake, yani ana pesa, ana nini, ana magari, ana nyumba, sasa hivi anaishi kwake, hadaiwi pango. Kwa lazima kidogo heshima iwepo. Tutafute pesa jamani.
Mwingine sasa kwamba mashallah, kwa sasa kwamba anasema wewe sasa umeoa au umeolewa? Mbona unasifia sana? Kwa sasa kwamba huyu ni mtoto wa Igunga, hapa ni kazi tu. Kwa sasa kwamba mimi nampenda sana huyu dada jamani, only God knows. Kwa sasa kwamba mdada akafanana sana na Manara, copyright yani. Kwa sasa kwamba hata mimi nampenda sana Shishi, naombea mfike salama kwenye maisha yenu, mzeke pamoja bwana.
Na Mungu awasaidie na waongoze.
Anasema safari ni ngumu, safari ni ndefu, mpaka kuja kuzeeshana, alafu mastaa
Ukiepuka vishawishi ukamka, yani wote, yani kwa mfano labda Shilole akasema kwamba mimi namheshimu mume wangu, na mwanaume pia ukaridhika na huyo mpenzi wako, hata kama mtakuwa na mchepuko basi kuwa na heshima. Kwa sababu mchepuko japokuwa hairuhusiwi, lakini kuwa na heshima kwa mwanamke wako. Yaani kama unasajili line basi sajili line nyingine. Wewe unakutania huko unapigania story, ukimaliza toa line, vunja huko, kata weka, fikia hata kwenye shimo utaikuta tena kesho. Hivyo yani unakuwa na heshima, unamheshimu Shilole, unafanya hapo mnadumu. Kwa sababu sidhani kama ni wachache sana ambao tunaweza kuishi na mpenzi mmoja, ni wachache sana. Ungeo tu waga ni ile tu, mimi siwezi, lakini unakuta wanapita pita hivi. Lakini Shilole anasema akikukamata
anakuacha.